Ila yale matonsils yote yameisha, sasa hivi siyasikii tena.
Yameisha.
Siyasikii.
Una uwezo tu tupime tena?
Abe.
Una uwezo wa kipimo kingine tupime tena?
Tena. Sijui kama itafika. Inaweza ikafika.
Ukikaa mwenyewe nyumbani hivi ukifanya tathmini yako, au ofisini au shamba au sehemu ambayo uko peke yako, kitu gani unaona, kitu gani unajifunza, kitu gani?
Yaani nikikaa mwenyewe kwanza nikitafakari, yaani kwa jinsi tulivyokuwa tunaenda hospitali, ukienda kuchukua labda dawa
Hivi vyote hivi tupe ndani ya dustbin hivi.
unapewa ushauri nini, yaani sikutegemea kuna siku utakuja kukaa ukapata hata matumaini kwamba hiki kitu kinaweza, unaweza ukapona. Au ukakata. Kwa mfano mimi sasa hivi tangu tarehe 12 ilikuwa mwezi wa 6 nilipoanza kutumia hizi dawa, sijagusa kidonge, yaani hata siku hata nilivyokuwa naumwa hapa katikati natumia zile, nikawa nahisi tu itakuwa labda kinga au nini au zile changamoto dawa zinavyotoka nini, lakini sikukata tamaa. Sikukata tamaa, nikajua kabisa kwamba kuna siku hata mimi nitarudi katika maisha. Yaani hicho kitu kinaniambia kuna siku nitarudi katika maisha yangu ya kawaida ambayo hayana stress za kuhusu ya magonjwa, maisha ambayo yana amani. Unajua ni ugonjwa, yaani ni hivi mtu unajifanya kwamba unakuwa na moyo mgumu, lakini unaumiza sana. Yaani asikwambie mtu, yaani unaumiza moyoni.
Unaumiza sana.
Unaweza ukawa unaumwa hata mamako ajui, unaona sasa kwanza hata nikimwambia mama, afu yeye ndo anakutegemea, ndio yaani akuamini. Ukishamwambia mama naumwa hivi na hivi, unaacha. Japo watu wanatushauri au ambia watu wa karibu nini, lakini unapojua tena na ndugu zetu sasa hivi, ndugu wenyewe kama unaweza ukasema ngoja nimwamini huyu kakangu, nimwambie ninapitia changamoto hizi, ukamweleza, lakini naye akakosa uvumilivu, kamweleza mke wake, mara wifi yaani kwa sasa jinsi watu wanavyojua kugundua una ile unazidi kukosa nini, uhuru, yaani ile afya ya akili hata kwanza unaweza ukavurugikiwa, yani
Kosa amani.
Lakini namshukuru Mungu tangu nimeanza kutumia hizi dawa. Na imani nitaondokana tu na hili tatizo. Na imani. Yaani na imani kubwa. Ule mwenzangu sasa hivi kama wiki iliyopita alichechemea akasema, niko kwenye wakati mgumu sana.
Alichachamaa.
Tukiwa kupima nini? Nikamwambia mimi naumwa. Sasa ukiumwa usiende hospitali, tunapima huko huko. Nikamwambia sasa nimeshatoka hospitali nimeandikiwa dawa, dawa kali. Akaja nyumbani akaniona kweli akanikuta kwa kweli nimechoka sana. Akasema pole, sikujua kama unaumwa hivi, pole nini zaidi. Si nilikuwa nilikwambia nilitoka kama vidonda, nikawa siwezi kula, yani vile ndio vilinichosha. Ile ya nani ile ya ndimu ile ilinikwangua. Nilipata vidonda, nilikuwa nikimla chakula nakisikia mpaka humu. Basi pale naona akanionea huruma tena, basi ndio upate nguvu, ni vizuri tuende tukacheki afya zetu. Isije tukaanza kuweka malengo, alafu baadaye tena sijui nini. Sikufichi, nilikuwa kwenye wakati mgumu sana. Yaani nilisikia ile homa nikaona naumwa kama imeongezeka.
Ugonjwa unaongezeka.
Lakini namshukuru Mungu. Sasa hivi naendelea vizuri. Hata zile hali nilizokuwa nasikia ilikuwa ikifika jioni napata homa. Ile homa imeshapotea. Hamu ya kula ndo sasa hivi inaanza kurudi. Hata hamu ya kula ilikuwa imepotea.
Sasa mimi nisikilize. Hii nimekupa wewe na vijana wangu wawili, mmoja yuko Tanga nataka nimpe na jana mwingine nataka nimpe. Mimi na wewe inabidi tuonane ndani ya miezi 3. Lakini ni tangawizi. Inakuwa kama kiganja changu cha mkono. Namba 1. Namba 2, machungwa 5. Yale ya ndani yale. Machungwa.
Unalimenya afu unalitoa ile unabaki zile nani za ndani zile.
Zile za ndani zile.
Sawa.
Machungwa 5. Halafu papai.
Papai.
Unalikata katikati.
Kubwa. Au hata la wastani.
Kubwa ingekuwa vizuri zaidi.
Sawa.
Unalikata katikati. Hichi kipande kimoja unakihifadhi. Hichi unakikata kidogo kidogo, unachanganya na huu mchanganyiko. Sawa? Vitu vingapi hivyo?
Vitu vitatu.
Vitu vitatu.
Tangawizi, machungwa na
Alafu apple. Unapata apple 3.
3.
Vitu vingapi hivyo?
4.
4. Ndizi, mdizi, si unajua mdizi?
Ndizi mbivu.
Mdizi wenyewe, ule mti wenyewe, Mgomba, sawa sawa, mgomba wa ndizi.
Mgomba.
Tunaona hichi kikombe. Hapa ndo kwenye ardhi hapa. Sawa? Unapima rura. Sawa? Sio kama tuko pamoja. Unakata hapa chini na hapa inapoishia rura.
Sawa.
Sawa? Unakichukua hichi. Unatoa hapa, unapata ule moyo wake wa ndani.
Wa ndani.
Unakatakata. Unasaga. Hii ndio juisi yako. Utakunywa ndani ya muda wa mwezi mmoja, kama hela ipo, na sio tabu kunywa miezi 3. So mimi na wewe tutaonana miezi 3. Kwa sababu damu yako kipimo cha kwanza imekatika ubazi wote. Haikuthibitisha, tukachukua kingine nayo imekatika ubazi wote. Sasa hii itatusaidia kuondoa acid kwenye damu.
Na mafuta, na kama kuna infection yoyote ita clear.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tutakuwa hatuna tena ili jambo. Kwa mimi na wewe, kama Mungu anakupa hela na hivi vitu sio ghali.
Yaani kwa mfano hiyo nayoitengeneza
Unaweza kupata lita, unaweza kupata lita 3 hivi. Mimi ninayo hapa kwenye fridge. Lita 3. Kama uwezo unao unakunywa glasi 3 kwa siku.
Kwa siku.
Kama uwezo mdogo unakunywa glasi 2, Glasi 2.
Asubuhi, mchana, jioni.
Lakini gesi zote, takataka zote, acid yote itatoka.
Itatoka.
Sasa hapo ukitoka baada ya miezi 3 ndio tupime tena upya.
Na ile ya nani